Mzito hapa, lakini pia yeye ni askofu mkuu wa jimbo kuu Katoliki la Mbeya, Mhashamu Gervas Nyaisonga. Baba, tumsifie Yesu Kristo.
Milele amina. Habari.
Kwanza kabisa baba, nikwambie hongera.
Asante sana.
Na hongera hii inakuja kwa sababu wewe ni rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, na tunafahamu ya kwamba TEC ndio ambao mmeshiriki sana katika kuhakikisha kwamba mna uhosti huu mkutano mkuu wa 20 ambao tumepata neema tena kufanyika hapa nchini kwetu Tanzania tena kwa mara ya 4. Pengine hasa baba, kwa mkutano huu mkuu ambao unakwenda na thimu ya mazingira, hasa pengine unaweza ukauzungumziaje?
Asante sana. Mkutano huu mkuu wa AMECEA unafanyika kwa mara ya nne kama ulivyosema. Mara ya kwanza ilikuwa mwaka 1961, baadaye maaskofu wakakutana tena mwaka 1986 na wakakutana tena mwaka 2002 na sasa 2022 wanakutana tena hapa. Ni mkutano muhimu ambao kwanza una lengo la kuwafanya Wakatoliki wote katika upande huu wa Mashariki mwa Afrika wajisikie kama familia moja. Na kujisikia katika familia moja ni pamoja na kuweka maazimio ya pamoja yanayounganisha jitihada za uchungaji za pamoja katika kuinjilisha. Kwa hiyo kwetu sisi Watanzania, kwa heshima tuliyopewa kuandaa mkutano huu ni ushahidi wa kutosha kwamba imani Katoliki inaendelea kukua na majukumu ya madhumuni yake yanaonekana kwamba yanatimia kati ya watu. Naamini idadi ya watu walioshiriki mikutano mingine iliyopita ni ndogo ukilinganisha na idadi ya watu wanaoshiriki leo. Hali kadhalika idadi ya maaskofu waliokuwa tayari kushiriki na wameweza kuja ni kubwa. Na hivi Tanzania inazidi kujitangaza kwa upande wa imani, sio kwa sifa ya jina tu, lakini ni ushahidi tosha kwamba imani imeota mizizi na watu wanaifurahia imani yao. Zaidi ya hayo, mkutano huu una athari chanya kwa maisha ya Kikristo, ya kiimani katika nchi yetu. Waamini wa Katoliki nchini mwetu wanajisikia kwamba kumbe imani yao iko kwenye familia kubwa ya waamini wa Katoliki wenzao duniani. Nina hakika katika yote yatakayoshughulikiwa katika mkutano huu, zikiwemo mada mbalimbali, shughuli mbalimbali zingine za mkutano huu, zitakuwa ni uinjilishaji kwa watu wetu na ukolezaji wa imani kati ya watu. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi hii, tunashukuru kwa yote yaliyofanyika mpaka sasa, tunaamini mambo yote yataenda vizuri.
Na pengine kwa upande sasa wa matarajio, kwa sababu leo ni ufunguzi ambapo tunaanza kwa adhimisho la Misa Takatifu, lakini baada ya hapo kuna session kadha wa kadha ambazo zitakuja hapa katikati, kwamba mababa mtakutana na mababa kutoka hizo nchi wanachama.
Yeah. Ndio.
Tutarajie nini hasa? Kwa sababu hii leo tukiangalia athari za kimazingira zenyewe kiukweli ni changamoto, na si Tanzania tu, dunia kwa ujumla. Watu wanalia kuhusiana swala zima la mabadiliko ya tabia nchi, na yote haya ni kwa sababu tu ya mazingira kuto kutunzwa vizuri. Lakini Baba Mtakatifu alitoa waraka wake ule wa Laudato Si ambao zaidi sana alikazia katika swala zima la mazingira. Tutarajie nini hasa hapa nchini kwetu Tanzania, lakini zaidi sana katika ukanda huu wa hizi nchi wanachama?
Kuhusiana na mazingira, athari mbaya katika mazingira yetu zipo. Tatizo tu wakazi wa dunia hii tuko katika makundi mawili tofauti. Wapo wanaofahamu kwamba kuna athari mbaya na wapo wasiofahamu kabisa kwamba kuna athari mbaya.
Ndio.
Na katika hao wapo wanaofahamu na wasiofahamu hawachukui hatua yoyote ya kuhifadhi mazingira, na wapo wanaochukua hatua. Sasa Baba Mtakatifu alipoandika Laudato Si aliuzindua ulimwengu kwamba athari za mazingira tusicheze nazo, athari mbaya za mazingira tusicheze nazo. Ni hatari na ni kitu ambacho ni sawa na tuko nyumba moja alafu mwingine anabomoa kuta zake, watakaoathirika ni watu wote. Kwa hiyo Baba Mtakatifu alipotoa Laudato Si alikuwa anaiamsha dunia ijue kwamba kuna jambo kubwa kabisa linakuja baya kama tutaendelea kutendea mazingira vibaya.
Naam.
Sasa kutokana na mkutano huu, hii ni jitihada ya maaskofu kuunga mkono mafundisho ya Baba Mtakatifu na kupaza sauti zaidi ile ambayo Baba Mtakatifu alitoa mwaka 2015, tunaipaza sauti zaidi kwa sababu Baba Mtakatifu alipotoa ujumbe wake ilikuwa lazima wapo wengine wapokee.
Ndio.
Lakini unajua ujumbe wa kudhibiti uharibifu wa mazingira kwa wengine si mzuri, kwa sababu wanaona kama unawazuia fursa zao za kiuchumi. Kwa hiyo ndio maana lazima kanisa sasa liishi roho yake ya kinabii kupiga kelele zaidi ili watu watimize wajibu wao katika kuhifadhi mazingira.
Vile vile si tukupiga kelele, sisi wote tuna wajibu wa kubadilika tabia yetu katika kutumia mazingira. Kwa hiyo tunaamini mkutano huu utatuongezea ujasiri, uimara na ari zaidi katika kutetea mazingira yetu.
Baba, mimi nikushukuru sana, asante sana baba kwa
Asante sana. Asante.